Nanyi tafadhalini, ketini tumsikilize.
Ndugu zangu, nimefurahi sana kwa kuwa mmeweza kuitikia wito wangu. Nimewaita hapa kwa suala moja tu. Kama mnavyofahamu, kwa sasa hali yangu sio nzuri. Hivyo basi tunahitaji kiongozi mwingine shupavu na jasiri kweli kweli, atakayeweza kurithi kiti hiki pamoja na sanduku hili la thamani. Na mtu huyo atatoka miongoni mwenu. Napenda kuchukua nafasi hii kuweze kumteua mtu huyo. Na mtu huyo ni
Ndugu zangu, poleni sana. Nasikitika kutangaza mfalme ametutoka.
Hizo ni sanduku mpenzi wangu.
Tulilo. Tulilo. Yaani Tulilo sanduku. Yaani sanduku ndio kufanya badilika hivi Tulilo. Tulilo. Au kuna kitu kingine Tulilo? Unanificha sio?
Kumbuka tangu umekabidhiwa ile sanduku, watu wote macho ni kwako.
Sasa Tulilo, ulitaka umwangalie nani? Ulitaka umwangalie nani? Eh? Ulitaka umwangalie nani? Ni lazima niangalie mimi kwa sababu anajua ile sanduku itawasaidia Tulilo.
Hawana nia hiyo,
Nia yao ni nini?
wanataka wakuue, wakuue.
Uniwe mimi. Uniwe mimi. Nimekosea nini? Nimekosea nini mimi?
Usilie sasa, sikiliza. Mimi nakwambia usilie, nataka nikushauri jambo hapo. Sikiliza, lile sanduku liwe linakaa kwangu.
Unasema nini Tulilo? Yaani Tulilo. Sanduku likae kwako Tulilo.
Sasa kuna ubaya gani hapo? Mimi nakaa tu kwangu.
Tulilo. Tulilo. Sanduku likae kwako.
Ina maana hutafanya kitu chochote kwa ajili ya kuweza kulinda mpenzi wangu.
Nitafanya Tulilo lakini sio katika sanduku. Ah.
Kwani kuna nini mpenzi wangu? Mpenzi wangu, sikiliza. Mimi sina nia mbaya na wewe. Nataka nikunusuru maisha yako mpenzi wangu. Nakupenda sana, sitaki uangamie. Sikiliza. Baba amefariki kwa.
Tulilo!
We, hebu njoo. Hebu njoo. Sikiliza. Huyu ana tabia kama hizi. Unaziona hizi? Ana tabia kama hizi kama unavyoziona. Anafaa kuwa mke. Nakwambia huyu anafaa kuwa mke. Mimi nataka nifanye jambo hapa. Sawa? Sasa unashangaa nini? Hebu sikiliza. Toshe. Wewe ni mzuri kuliko yeye. Kwa hiyo nataka nikufanye uwe malkia wa muda si mrefu mimi nitakuwa mfalme wako. Sawa? Kwa hiyo kuhusu jambo lolote usijali. Kila kitu mimi nitarekebisha. Usihofu, jipya yule. Sawa? Kwa usijali.
Twende huku. Twende huku. Wewe. Twende huku bwana. Umekaje njia? Sio huko. Leta. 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 Wewe, njoo, njoo nisaidie, njoo. Njoo. Wewe, njoo nisaidie. Wewe umegoma, umegoma.
Kuna nini?
Njoo nisaidie. Twende, twende, beba.
Wewe. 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 Nyie, wewe. Yaani mnalala wakati wa
Ombi lako nimelisikia, lakini siwezi kukusaidia. Siwezi kukusaidia kwa sababu mtukufu mfalme kabla hajafariki amekukabidhi wewe binti yake ulilinde sanduku hili hata pale atapatikana mtu wa kurithi kiti chake pamoja na sanduku hili. Hivyo sisi hatuna mamlaka kulipokea sanduku hili. Hivyo tafadhali mama, tafadhali naomba uondoke nalo.
Lakini mzee, naomba unisaidie mzee, siwezi.
Tafadhali, tafadhali, hatuwezi. Nenda nalo mama, tafadhali.
Mzee, huyu ni binti yako. Yakupasa umsaidie. Tafadhali mzee, msikilize. Kweli mzee, naomba unisaidie mzee.
Mwasege nyumba gonile bado tusingi matuyange. Mwasege nyumba gonile bado tusingi matuyange.
Sanduku hili nitalipokea,
Sawile mzee.
lakini si kwa njia nyingine yoyote, ni kwa ajili ya ulinzi wa jadi tu. Lakini kumbuka, lipo chini ya mikono yako.
Sawile mzee. Sawile mzee.
Kumbuka, liko chini ya mikono yako.
Sawile mzee.
Mwasege nyumba gonile bado tusingi matuyange.
Nataka sanduku siku yako leo.
Binti mfalme.
Jamani, msaada! Msaada! Afanyeje?
Mbona amki?
Msaada jamani, msaada!
Chimwemwe.
Nini? Msaada! Msaada jamani!
Leo ni siku ambayo tutakufikia kwa haki, siku ambayo tutampata mrithi wa sanduku hili lenye rasilimali za himaya hii. Atakayeweza kufungua sanduku hili ndiye atakayerithi kiti cha kifalme. Karibuni vijana.
Huwezi kukimbia. Huwezi kukimbia. Mwania kiti cha mfalme yoyote lazima afungue sanduku.
Na nani?
Huwezi kukimbia.
Wewe mzee, unataka nife mimi hapa? Yule basi. Mimi nilisema na
Kama endapo wawania sanduku wote wakashindwa kufungua sanduku, ninayo mamlaka ya kuruhusu yoyote katika jumuiko hili kuja mbele na kufungua sanduku. Hivyo yoyote anaweza kuja na kufungua sanduku.